Pendwa, mambo vipi? Basi leo nimekuja na habari ya Harmonize na Kajala tena kwa awamu ya pili. Yeah. Basi ndio hivyo, kama mnavyoona leo Harmonize ameamua kuweka mapenzi yake wazi kabisa kati yake yeye na Kajala. Kama mnavyomuona Kajala amembeba mtoto wa Harmonize hapo, Zulea nafikiri ya. Na picha hii mnaiona ni kwamba Harmonize yuko Zanzibar na Kajala wanakula style zao, wako holiday, unaona eh? Ya. Kwa hivyo yani leo ni hamna siri tena, hakuna tena siri, sijui anasingiziwa, sijui anafanyaje. Yani leo ni wazi wazi kabisa, ni wapenzi 100%. Yeah. Basi ni hivyo. Lakini kuna kitu kimetokea pia kwa upande wa Harmonize ambacho sio kitu kizuri, lakini ni watu wamesema ni wivu tu, unaona eh? Kwangu mimi sioni kama ni big deal, unajua eh? Ni mambo ya kawaida, lakini kwa watu wengine wameona kama yeah, Harmonize is not fair. Yeah. Kwa hivyo ni baby mama wa Harmonize, kwa sababu Harmonize kaenda Zanzibar na mtoto wake yule wa kike Zulea, na huyu mtoto kama tulivyomuona Kajala kambeba, na huyu mama amekuja na moto mkali, yani ame mapovu kama yote ya. Tukiangalia hii clip inakuja ni mtoto wa Kajala akiwa anacheza na Zulea kama mnavyomuona Paula. Angalia ni video hiyo, anacheza naye hapo mtoto nini, kila kitu poa kabisa. Ya. Sasa mama wa huyu mtoto ambaye huyu dada anajiita sijui nani official Chantel, ya, amekuja na povu kama lote, kasema maneno mengi sana kwamba mtoto walienda naye Mwanza, wamerudi dawa zake hata wakumpa. Unaona, mtoto angaliwe vizuri, kama vile mtoto ni mdogo sana, akupenda mtoto wake awe kwenye mikono na mikono ya watu tofauti. Mtoto ni mdogo alafu anaoma na hakuna mtu wa kumwangalia vizuri. Kama anataka basi aende hata na mfanyakazi, mtoto wa huyu dada, mfanyakazi wa huyu dada. Yeah? Kwa hivyo ni povu kubwa sana, mpaka akasema anaweza kumtolea mambo mengi ya ndani, watu wakaona, wakajua uchafu wake. Yaani akimaanisha Harmonize, siri yake yote itafichuka kama ataleta ubishi. Unaona eh? Okay, watu wamesema mambo mengi sana, wamesema huyu dada ana wivu, ana nini, ana nini. Wachache wamemsupport, lakini wengi sana wamekuwa wamemtolea povu pia huyu dada, wakisema una wivu. Kama unavyojua Kajala pia ni msanii na ana timu kubwa sana ambaye inamsupport. Kwa hivyo na Harmonize pia timu yake. Basi ndio hivyo. Akaja na hii caption hapa ni akasema kwamba kashapata msaada aliyeka anauomba, maana alikuwa anaomba msaada asaidiwe na mwanasheria wowote ama wakili, yani wakili wowote yule, kama anaweza akasaidiwa kuhusu Harmonize, kwa sababu asikii akiambiwa kitu na huyu baby mama wake kuhusu mtoto wao. Kwa hivyo yalikuwa ni maneno mengi sana ameyatoa asubuhi. Kwa hivyo ndo hivyo. Kwa hivyo baadaye, badala ya kusemwa sana na watu wengi tofauti tofauti na matimu haya nini, akaja na kusema kwamba asante Mungu, msaada nilikuwa nauomba nimeshaupata tena mzuri zaidi. Unaona, akimaanisha kwamba msaada wa wakili ama mtu wa kumsaidia kuweza kuongea na Harmonize amempata. Lakini watu bado wakaanza kusema ni wivu tu, na sasa hivi kashaona hakuna mtu anayemsupport, basi kajifanya msaada nimepata, hajasaidiwa kitu chochote, ni muongo tu. Unaona eh? Kwa hivyo ndio hivyo. Kitu kingine ni kwamba Sara, kuna dada mmoja akajitokeza hapa, ngoja kwanza. Basi ndio hivyo. Sasa Sara, sasa kuna dada mmoja akajitokeza hapa akasema kwamba legal wife hana shobo. Na Sara akaonyesha alama ya kopa na mkono hivi amenyosha, akikubaliana na hii caption ya huyu bwana dada. Unaona eh? Kwa hivyo ndio hivyo. Kwa hivyo watu wengi wamesema kwamba hey, kumbe Sara naye hachezi mbali, kumbe na yeye anaangalia ile sakata linaloendelea kwenye mtandao sasa hivi. Yani yuko naye live, yani yuko macho, yani anaangalia na yeye kitu gani kinaendelea kati ya Kajala na Harmonize. Unajua haya mambo yote na yule baby mama wa Harmonize, Chantel. Okay? Kwa hivyo yeye kaketi kimya anachungulia kila kitu kinachoendelea. Kwa hivyo yeye watu wameweza kucheka pia, wameweza kucomment kwa huyu dada na kwa Sara mwenyewe. Ya, mimi nimefika kulikuwa na comment 17 tu, nikakuta hii kitu, lakini nikaona nisipoteze muda, ni kitu kidogo tu, ngoja nipite. Ya. Kwa hivyo yeye Sara yumo namo pia, anaangalia, anachungulia, na yani kama sisi tulivyokuwa macho na yeye yuko macho pia. Unaona eh? Kwa hivyo ya inatia huruma kisamwa, lakini hatuwezi kuelewa utofauti wao kati wa Harmonize na Sara. Kwa hivyo hatuwezi kuyaingilia, ni mambo ya kifamilia. Tunaangalia hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, kinacho trend sasa hivi, Kajala na Harmonize. Okay?
Na baby mama naye kaja kuchangia mambo, basi ndo Insta imechangamka vibaya sana leo. Basi ndio hivyo guys, mimi sina cha ziada. Nilikuwa nataka kuambieni tu asanteni sana kwa kunisapoti. Na muendelee kunisapoti. Kama nyinyi mnapenda ninachokifanya, kuwaleteni taarifa mbalimbali, basi mnaweza mka comment, kusubscribe, kulike. Kusubscribe ni muhimu sana kama unapenda, kwa sababu nitakuwa natuma ama na post vitu vizuri sana ama vitu vingi vingi sana. Kwa hivyo itaweza kukusaidia wewe kupata habari zangu mapema zaidi. Basi guys, mimi sina la zaidi. Chao, asanteni na kwa elini.